Mwambie jirani yako, utupe ruhusa
Tupe ruhusa
twende mwendo wa siku 3 jangwani.
ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Asante sana mchungaji. Tumpigie Mungu makofi ya shangwe. Angalia kitu hiki ambacho Musa anasema na Mungu, au Mungu anasema na Musa. Anamwambia kwamba Musa, kwamba nenda wewe kwa wana wa Israeli ukawaambie habari hizi ya kuwa umekutana na Mungu, na Mungu alikuja akijitambulisha kwa Musa, akajitambulisha kwake ya kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, ya kwamba amesikia kilio cha wana wa Israeli akiwa mbinguni. Aliposikia kile kilio na akayaona mateso ambayo wana wa Israeli walikuwa wakiyapata wakiwa Misri, Mungu anasema nimeamua kuja mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda mahali hapa ya kwamba Mungu anasema nimeamua kuja mwenyewe.
Amen.
Sema amen. Anasema nimekuja mwenyewe na nikwambie Musa, uende wewe ukawaeleze mambo haya wana wa Israeli, halafu uende kwa mfalme wa Israeli ukamwambie awape ruhusa mtembee mwendo wa siku 3 hata mtakapolifikia nini? Jangwa. Ambacho anachoeleza cha kwenda kufanya pale jangwani, wakishafika jangwani wasikae tu hivi hivi. Anasema wataitoa dhabihu, watatoa dhabihu yao pale jangwani. Alipokwenda Musa kwa Farao, tunajua kwamba Farao hakuwa na moyo wa urahisi wa kuwaruhusu wana wa Israeli kutoka. Tunaona Farao alikataa, aligoma, haikuwa kwa urahisi. Na kwa sababu haikuwa kwa urahisi, tunaona Musa alirudi tena, waliendelea Musa kuzungumza na Mungu kadhaa wa kadhaa. Na baada ya hapo tunaona Mungu anaanza kutoa mapigo katika mfalme wa Misri na Misri yote kwa ujumla. Na baada ya hapo tunaona kila Musa alipokuwa anawakilisha yale mapigo, bado mfalme wa Misri na yeye alijibu mapigo. Sema amina tena. Sema amina tena. Kumbuka ujumbe wetu, sadaka ya jangwani. Alipokuwa anajibu mapigo, kwa sababu na yeye tayari alikuwa ni mfalme ambaye amekamilika katika ufalme wake. Idara zote zilikuwepo. Maana yake alikuwa na waganga wanaoweza kufanya uganga kwa uwezo uliotukuka. Alikuwa na wachawi wenye uwezo wa kufanya uchawi. Kwa hiyo tunaona Musa anatupa fimbo yake mbele ya mfalme Farao, na alipoitupa fimbo ikabadilika, ile fimbo ikawa nyoka, ili ya kwamba mfalme wa Misri apate tu kuwaruhusu na apate kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na kina Musa. Lakini bado Musa alipofanya hivyo, mfalme Farao akawaita wachawi wake na waganga wake. Tuko sawa sawa? Akawaambia vipi? Na wao wakazitupa fimbo zao. Walipozitupa fimbo na zenyewe zikabadilika zikawa nyoka. Tuko sawa sawa, watu wa Mungu? Zilipobadilika kuwa nyoka, angalia kitu hiki hapa. Ile fimbo ya Musa ikaanza kuzimeza tena zile nyoka za waganga na za wachawi wa mfalme Farao, ikazimeza zote, ikazibugia. Halafu baada ya hapo, lakini bado Farao akawa na moyo mgumu. Alipokuwa na moyo mgumu, Biblia inasema Musa akaenda tena kwa Mungu. Alipoenda kwa Mungu akamwambia, Mungu anasema ninajua moyo wa Farao ni mgumu. Lakini Mungu akasema liko pigo moja bado ambalo nitakalolitoa pigo hili, Hakika Farao atawapeni nyinyi ruhusa. Sema amen. Sema tena amena. Liko pigo moja ambalo Bwana anakwenda kulitenda jioni ya leo na mchana wa leo. Liko pigo moja bado kwa wachawi. Liko pigo moja bado kwa waganga. Liko pigo moja kwa walio kukamata na kukushikilia. Liko pigo moja bado. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe kitu hiki hapa. Biblia inatuonyesha kwenye kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana na kitabu cha Mathayo kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji. Tuko sawa sawa? Akifika sehemu ile hukaa, akikaa anaanza kujiangalia ile mikato au yale mapigo aliyopigwa au zile panga alizokatwa, kwamba anaangalia hapa nimekatwa ninatoka damu, hapa nimepigwa nimevimba, hapa nimepigwa nimekuwa kibogoyo. Kwa hiyo anaanza kujiangalia. Wakati anajiangalia akiwa wapi? Nchi kavu.
Yes.
Tuko sawa sawa? Sio baharini, sio kwenye maji, nchi kavu. Sasa kwa Kiswahili chetu cha kisasa tunasema nchi kavu, lakini huku kwenye Mwanzo ametuonyesha jangwa, ambalo jangwa hili huko mbele tutamwona Isaya. Isaya yeye atapata kutuonyesha kwamba jangwani kuna nini, ni kwa nini Mungu alitaka waende wana wa Israeli wakafanya ibada ya sadaka au ya dhabihu jangwani.
Amen.
Tuko sawa sawa? Ni kwa nini alitaka waende jangwani na wakafanya ibada yao jangwani? Tumwangalie Isaya. Tumwangalie Isaya.
Isaya 13:20-21.
Sawa.
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
Hautakaliwa na watu tena kabisa,
wala watu hawatakaa
wala watu hawatakaa
ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Mwarabu hatapiga hema yake huko,
Mwarabu hataweka mahema yake kule, wala wachungaji hawatalaza makundi yao ya ng'ombe na mbuzi na kondoo huko.
wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. Mstari wa 21 unasema, lakini huko watalala hayawani
Anasema lakini huko watalala hayawani, wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Pigie Yesu makofi kama unaelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, Bwana Yesu asifiwe. Isaya anatuonyesha ya kwamba jangwani Mungu alipaweka maalum kwamba huko hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kakimbia akaweka hema, kwa kuwa jangwani si eneo ambalo maji yapo, kwa kuwa jangwani si eneo ambalo lina mti kama wapo wa mwembe, mtu anaweza akakaa akapumzika kivuli. Jangwani ni eneo la nchi kavu. Jangwa Mungu aliliona maalum, na Mungu akawaambia wana wa Israeli waende katika hilo jangwa, ambako Biblia imetuonyesha ya kwamba jangwani lilikuwa ni eneo ambalo mashetani yanacheza huko, majini yanacheza huko, maana yake wachawi wanafanya mambo yao huko. Mungu akasema huko wana wa Israeli waende wakaifanye ibada ya kumtolea Mungu sadaka zao. Sema amina kwa jina la Yesu. Angalia kitu hiki, uende sehemu ambako wachawi wanakocheza utoe sadaka. Kwa sababu gani? Eneo ile inaonekana tayari shetani alitoa sadaka kwalo, wachawi walitoa sadaka kwenye hilo eneo. Sasa na ndio maana mapepo na majini yakitoka kwa mtu yanaenda kwenye hilo eneo, kwa sababu ni sehemu ambako kuna madhabahu yake. Tuko sawa sawa, watu wa Mungu? Ambako ndiko hapo Yanapata nafasi ya kupona majeraha. Ndio maana tunaona ya pepo mchafu anapomtoka mtu anasema anaanza kujiangalia sehemu aliyopigwa, sehemu aliyokatwa. Akishajiangalia sasa anaanza kujitibu, kama kupata dawa, anaanza kupata maeneo yale kwenye ile madhabahu.